Wiki hii tulikuwa na wiki ndefu sana ambayo ilikuwa lengo lake kubwa ilikuwa ni kutoa uelewa kwa wananchi, vituo vya afya pamoja na shule za afya kuhusiana na ugonjwa huu wa mguu kifundo, ulemavu wa mguu kifundo. Kwa hiyo tulihitimisha leo kwa kuorganize hili sports bonanza ambayo tutakuwa na michezo mbalimbali, tumealika timu mbalimbali pamoja na riadha na michezo mingine. Wote ni kwa ajili ya kuelewesha watu kwamba mguu kifundo unatibika, na kesho pia tunafungua kliniki mpya Club Foot au mguu kifundo hapo hospitali ya rufaa ya Bombo, na tunategemea mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa atakuwepo, na tutatoa maelezo zaidi kuhusiana na mguu kifundo. Tulialika timu 7 kutoka hapa Tanga na hizo timu zote zinashindana. Kuna kombe la Tanzania Clubfoot Care Organization Sports Bonanza ya leo. Tutapata mshindi mmoja ambaye atakuwa anawakilisha au atakuwa ni mshindi wa bonanza hili la TCCO, Tanzania Clubfoot Care Organization. Yote hii ni kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mguu kifundo duniani ambayo itasherehekewa kesho, na siku hiyo inaadhimishwa duniani kote. Kauli mbiu ni kwamba Tanzania bila ulemavu unaosababishwa na mguu kifundo inawezekana. Wazazi, ukiona mtoto una wasiwasi na mguu wake kwamba umepinda au nyayo imepinda, mpeleke kwenye kituo cha afya kilicho karibu na wewe, kwa sababu mtoto atapatiwa matibabu na ataweza kuwa mzima kabisa, atatembea bila shida. Mguu kifundo unatibika.
Tumejitokeza hapa kwa ajili ya kufanya michezo hii tukitarajia kuadhimisha siku ya mguu kifundo duniani kesho tarehe 3 mwezi wa 6, lakini pia tumepata burudani, tunapata burudani. Dhumuni letu ni kutengeneza awareness ili kesho watu waweze kujitokeza kwa wingi.
Leo ilikuwa ni bonanza kwa ajili ya kuweza kuhamasishana kimichezo kwa ajili ya kucheki masuala ya afya ya kifundo cha mguu. Tumekuja, tumeenjoy, watu wamefanya mazoezi, moja kati ya enjoyment. Tunashukuru. Mchezo ulikuwa uko mzuri.